Hello, salamu alaikum. Majina yangu ni Rehema Shabani katika channel yangu ya YouTube natumia Rehema Shabani Ameen. Leo ni siku nyingine tena, napenda kumiletea video hii. Napenda tushare. Wanawake single mothers mko wapi? Nataka nimione mkishusha comment na like na subscribe. Tuungane mkono kwa pamoja. Ni mama wa watoto wawili. Nimekuja katika Falme za Kiarabu kuja kujitafutia. Hivyo msiache kupita katika chaneli yangu, kusikia historia yangu, kujua na kujifunza katika maisha yetu. Usije ukawa upo kazini ukaleta kiburi, ukasema nataka kurudi nyumbani. Utarudi nyumbani, hata wewe unamfuata pengine ataenda kukuchiti, ataenda kukuumiza, kesho na kesho kutwa utakumbuka kazi yako. Kwa hiyo my dear, fanya kazi. Heshima ya mwanamke ni kuwa na kitu chako kwanza. Heshima ya mwanamke ni kuwa na chako. Jisamini ndio usaminike. Jipende ndipo upendwe. Jitambue ndio wengine wakutambue. Hasa kama we hujijui wewe ni nani, wengine watakujuaje? Hawezi kukujua. Sawa? Ili ujulikane ni lazima kwanza wewe ujijue ni nani. Unataka nini? Una plani gani katika maisha yako? Ninawapenda sana guys. Mimi ni single mother wa watoto wawili niliyepambana mpaka leo hii. Kama kuna anayemjua Rehema Shabani, akipita katika channel yangu atasema, he, huyu mama bado yuko Arabuni. Niko bado Arabuni, napambania ndoto za watoto wangu. Mimi ndio baba, mimi ndio mama, niwajue shule, niwajue anything. Kwa hiyo lazima mimi nipambane. Karibuni sana sana katika channel yangu, mtafaidi vingi. Kuna siku nitawaletea mapishi, kuna siku nitashusha video kama hizi. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, yani nitarekodi video zingi kusudi mpate kuona mambo mengi. Wakenya mko wapi? Mshushe like zenu. Niko nawapenda sana majirani zangu. Thank you so much. Nawapenda sana. Okay, leo niwatakia asubuhi njema yenye baraka tele, weekend njema. Mliokuwepo kazini, pigeni kazi. Mnaojiandaa kuja kazini, mjue mnakuja kazini. Msiache kufanya kazi ukategemea itakuwaje, no. Yaani huu muda uliokuwa na nguvu ndio muda wa kufanya kazi, kwa sababu kesho utakapokuja kuwa umepinda mgongo, unatembelea mti, huwezi kufanya tena kazi. Lakini leo utakapojiwekeza, kesho utapumzika. Kwa hiyo jamani, tufanyeni kazi, msiogope kazi. Niko nawapenda sana. Asanteni sana, niwatakie asubuhi njema.